Shirikisho la soka nchini England FA limemteua Thomas Tuchel, raia wa Ujerumani huyu, kuwa kocha mkuu mpya wa timu ya taifa ya England, Three Lions. Tuchel ataanza kibarua cha kuinoa timu hiyo mwezi Januari mwakani, na Tuchel amewahi kuvifundisha vilabu vikubwa kama vile Chelsea ya England, vilevile Bayern Munich hapo Ujerumani na Paris Saint-Germain ya kule Ligue 1 nchini Ufaransa. Studioni kulizungumzia suala hili basi ninaye mwenzangu wa dawati la michezo Suleiman Mwiru. Vipi?
Safi kabisa.
Haya, tuanze kwanza kabisa na uteuzi wenyewe.
Wa Thomas Tuchel.
Raia wa Ujerumani anakwenda kuwa kocha wa timu ya England.
Ya taifa ya England. Ni kweli kabisa, uteuzi ambao unaweza kusema kwamba haujawashangaza wengi, lakini pia umewashangaza wengi kwa wakati mmoja.
Mhm,
Na Thomas Tuchel ameweka rekodi ya kuwa kocha nambari 3 wa taifa lingine kuchaguliwa kuinoa timu ya taifa ya England, the Three Lions, akiungana na Sven Goran Eriksson ambaye alifariki mwezi Agosti hapa kwa kansa, raia wa Sweden huyu, lakini pia na Fabio Capello kutoka nchini Italia.
mhm, mhm, mhm,
Kwa hiyo Thomas Tuchel amekuwa kocha wa tatu kuchaguliwa kuinoa timu ya taifa ya England, lakini mtu anaweza kujiuliza kwamba kwa nini Tuchel amechaguliwa na shirikisho la soka nchini England FA kuinoa timu ya taifa ya England.
mhm.
Kwanza lazima watu wafahamu kwamba Thomas Tuchel ni kocha ambaye ana wasifu mkubwa sana.
Ndio.
Ni kocha ambaye ni mshindi, unaweza kusema ameshakuwa bingwa hapa Ujerumani akiwa na Bayern Munich msimu wa mwaka 2023-24, ameshakuwa bingwa katika ligi kuu ya nchini Ufaransa Ligue 1 akiwa na PSG, lakini pia ameshakuwa bingwa akiwa nchini England pale pale akiwa na klabu ya soka ya Chelsea, ubingwa wa dunia upande wa vilabu na upande wa ligi klabu bingwa barani Ulaya UEFA Champions League mwaka 2021.
Mhm, mhm, mhm,
Kwa hiyo ni kocha ambaye wasifu wake tu ukiutazama unaona kabisa ni kocha ambaye ana vigezo vyote vya kuweza kuwashawishi FA kumchagua kuwa kocha wa timu ya taifa ya England.
mhm. Yeye bila shaka hatakuwa kocha wa kwanza Mjerumani kuwa kocha wa timu nyingine ya taifa lingine. Yupo Domenico Tedesco, huyu ni raia wa Ujerumani ambaye ni kocha wa Belgiji na aliwahi kuwa kocha wa Schalke 04 na TSG. Yupo Bruno Labbadia ambaye yeye ni kocha wa Super Eagles ya Nigeria ambao wao wako katika kundi D katika kufuzu AFCON na wanaongoza kundi hilo kwa alama 7 wakifuatiwa na Benin, ingawa Nigeria bado wana timu moja mkononi kucheza na Libya.
Ya Nigeria. Bila shaka.
Mafanikio ya timu ya makocha wa Ujerumani yanaonekana ulimwenguni kote.
Ulimwenguni kote bila shaka.
Ushafahamu kwa nini kunatokea ukosoaji sasa kwa wachambuzi wa England kuhusu uteuzi wa bwana Tuchel?
Unajua Charo, kitu ambacho naweza nikakifananisha tena na Tanzania pia kwa mara nyingine. England ni nchi ambayo ina pressure kubwa sana.
Mhm,
Kila mtu ni mchambuzi wa mpira.
mhm,
Yaani unakuta kwa mfano mimi nilikuwa namsikia mchambuzi mmoja anaitwa Gary Lineker, mchezaji ambaye aliwahi kuchukua ubingwa wa kombe la dunia 1966 akiwa na England. Anasema swala la raia mwingine kuja kufundisha timu ya taifa ya Uingereza linaweza likawa ni swala ambalo litajadiliwa sana, lakini uwezo wa huyu mtu unajieleza.
mhm,
Na kumekuwa na maoni mseto. Kuna bwana mmoja anaitwa Gary Neville, mchezaji wa zamani wa klabu ya soka Manchester United, na Jamie Carragher, huyu ni nguli wa klabu ya soka Liverpool, naye akanatoa maoni akasema kwamba ni kweli Tuchel ni kocha mzuri, lakini raia mwingine kuja kufundisha timu ya taifa ya Uingereza, wao pengine walikuwa wanataka kumpa nafasi pengine Eddie Howe ama Graham Potter wa Uingereza hawa, lakini wasifu wa hawa makocha wengine ni mdogo sana kulinganisha na Thomas Tuchel.
mhm, mhm, mhm. Uzalendo ni mdogo.
Kwa hiyo kuna maoni mseto, wapo ambao kweli wanaunga mkono kuchaguliwa kwa Thomas Tuchel, lakini wapo pia ambao wanapinga, lakini pia wanasema kwamba kama hatopata mafanikio akiwa na timu ya taifa ya England, basi kutakuwa na ukosoaji mkubwa sana, kitu ambacho Tuchel yeye mwenyewe anaona kabisa kwamba anaifahamu timu ya taifa ya Uingereza, ameshazoea pressure, ameshakuwa pale, kwa hiyo sio kitu kigeni kwake.
Mhm, mhm. Haya, na nafikiri ana kazi kubwa sana kwa sababu tukiangalia kazi yake kubwa ya kwanza itakuwa ni kuteua kikosi.
Bila shaka.
Anarithi kikosi kutoka kwa Markku Kanerva, kocha ambaye anaishikilia timu hii kutoka Finland, na juzi wamecheza na Finland ugenini, England wakapata ushindi wa goli 3-1.
Kwa sasa, kwa muda. Bila shaka.
Harry Kane bado yuko mbele kule, anaongoza kama mshambuliaji. Yuko Grealish kushoto na kulia Cole Palmer na katikati pale kama kiungo mshambuliaji Jude Bellingham.
Yeah.
Tatizo la England unaliona kwamba ni katika uteuzi wa kile kikosi katika safu ya ushambuliaji, safu ya kati na ulinzi, ama unaweza kusema kwamba pengine vyombo vya habari pia presha inakuwa kubwa sana, matarajio ni makubwa sana. Kwa hiyo kocha ukiteleza kidogo tu unaondolewa mara moja.
Mimi kusema la kweli naweza nikasema kwamba hata wakati kocha aliyemaliza muda wake yule Gareth Southgate alipokuwa anakaribia kuondoka, alikuwa anakabiliwa na ukosoaji mkubwa sana wa wachambuzi wa soka nchini Uingereza, wengine wakisema wakikosoa mbinu zake, wengine wakikosoa namna anavyokichagua kikosi chake cha timu ya taifa ya England. Watu wengi walikuwa wanatoa maoni yao mengi sana, lakini nitakuambia kitu kimoja kwamba Thomas Tuchel ni kocha ambaye anafahamika kwa kuwa na mbinu nyingi sana. Kwa hiyo na England pia imejaliwa kuwa na wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana. Nitakupa mfano mchezaji mmoja tu, Harry Kane. Alipokuja Bayern Munich ambayo ilikuwa inafundishwa wakati huo na Thomas Tuchel, katika michezo 45 alifunga magoli 44 na kutoa pasi za magoli 12 katika mechi 45. Ni uwezo mkubwa sana ambao watu walikuja kusema kwamba kumbe Harry Kane ana uwezo mkubwa kiasi hichi. Kwa hiyo nina imani kabisa kwamba kama aliweza kumtengeneza Harry Kane kwa kiwango hichi na England na wachezaji nyota kama wengi kama hao wengi, bila shaka inaweza kuwa ni tishio kwa mbinu na hata kwa uwezo wa wachezaji wenyewe uwanjani pamoja na pressure iliyopo nchini Uingereza.
Ataiongoza England kushinda kombe la dunia lijalo 2026.
Tusubiri, bila shaka kutakuwa na kazi kubwa sana ya kufanya.
Haya, yapi yanakwenda kwa kasi kwenye mitandao huko na kusambaa.
Katika mitandao ya kijamii Charo, tunahamia huko kwa sasa. Katika mitandao yetu ya kijamii tunaangazia leo ya DW Kiswahili.
Kifupi,
Katika mtandao wa Instagram na Facebook kuna katuni ambayo inamuonyesha Rais wa Kenya William Ruto na akiwa anasema masikio hayazidi kichwa. Hapa ameshikilia njiti inayochochea moto unawaka kwenye kiti kilichokaliwa na Gachagua na hichi kitu kenyewe kimeunganishwa na jiko limeandikwa Senate.
Gachagua.
Sasa watu wengi wanatoa maoni yao katika mtandao, bila shaka wafuatiliaji wetu wanaweza kaenda kutoa maoni yao huko na kutuandikia, na ambao muda wetu hautoshi hapa, lakini ipo nafasi katika mitandao yetu ya kijamii kutuachia maoni katika mambo ambayo tumewaandikia kule.
Haya, katika Facebook hapa namwona Osra Fula wa Buza, Dar es Salaam, Tanzania, anasema siasa za Waafrika mara nyingi huwa ni za maslahi binafsi. Rais Ruto alipata kura nyingi kwa kupitia Gachagua kule eneo la Mlima Kenya, hivyo sidhani kama Ruto ana nafasi ya kuendelea kuwa rais baada ya Rigathi Gachagua kuondolewa. Maki Zedoni wa Tanga, Tanzania, anasema Gachagua kubali yaishe, ukajipange upya kisiasa. Lakini huyo akiondolewa kwa mchakato huu hujue kwamba hatakuwa na nafasi tena kugombea nafasi yoyote. Maliki Zedoni. Goligota Magabe wa Geita, Tanzania anasema pole sana naibu rais wa Kenya kwa magumu unayoyapitia, kubali kuacha ngazi ili yaishe. Mesanga Albinus wa baba au baba wa Mbura yuko Biharamulo, Tanzania anasema Kenya, katiba yenu iko vizuri sana. Katiba ni uti wa mgongo wa taifa lolote. Katiba imara ndiyo inayoimarisha demokrasia.